Karibu na kutakia amani, salama na upendo na afya bora. Sasa tufikie nafikiri kuongea kuhusu kazi mbalimbali na faida yake. Tuone sasa, tuone kazi ya ulimaji. Ulimaji ndani, wakati mtu anafanya kazi ya kulima, mtu akifanya kazi ya kulima anakuwa akifikiria, kwa mfano akipanda unaona mwindi pale, na mwindi pale, ukiangalia mzuri utaona tu kazi ya ulimaji. Kwa mfano unalima, unapanda mwindi, mwindi nakomea kisha siku mwezi mbili, mwezi tatu ine, bo tuseme tu mpaka kufika mwindi tena uone mwezi tano basi, mwezi tano uone mwindi. Ulilima, unapanda mwindi, unavuna mwezi tano. Sasa unalima, nafika mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, mwezi ya tatu, ndani unapalia karibu mara mbili, haiwezi fika mara tatu, hapana, mara mbili tuseme, pale mara mbili. Sasa unapanda, unalima, unalima, unapanda, nafika mwezi mbili. Tuone sasa wakati mavuno, ikiwa unavuna mzuri, basi tuseme saki karibu 10, saki ama 20 hivi. Saki moja inaweza kufika hata franga ngapi hivi, sijui kwa precision, lakini nini najua kwa precision inakuwa kama kwa sasa bomba Kipimo kidogo kidogo kadiri ya bafu hivi, bafu ama bomba moja inakuwa kama kwa 4000 francs kwa hali ya sasa. Leo tuko 9 avril 2019, Aprili 9 mwaka 2020. Kwa nini moja bomba mwana kwa 4000 francs. Sasa bo tuseme kusaki moja kwa karibu bomba ngapi? Oho, nakumbuka kwa mwenzi, basi niseme kwa kipimo kwa madesu bomba saki moja za kwa bave 11 bomba ya saki moja za kwa 11 bomba, ili inakuwa saki ya kadiri ambayo inastahili, lakini wakiongeza kitia saki ya mrefu kusema waunganishe saki inakuwa anakuwa V3 bomba, V3 mata V4 bomba pale unakaza kabisa na inakuwa na mzito, hawezi cheza na V4 bomba saki moja. Sasa kwa mzuri mwinzi unapanda mwinzi na komea kwa mzuri uvune hata saki 10 ama saki 20 pale unajua kabisa kuna pesa. Kwa mambo bomba moya inakuwa 4000 francs. Saki moja sasa bomba moja inakuwa 4000 francs. Saki moja kwa ngapi? Fois V3. Bomba tangia V3 ndani ya saki moja. Saki ya kulonga sasa, iko saki ya kidogo, saki ya waya waya V3. Kusema 4000 francs pale bomba moja tuseme 4000 francs kwa saki moja nakuwa naleta nona 2000 francs. Nona 2000 francs nakuwa inapita $50 na 7000 francs. 7000 francs karibu $5 tuseme, karibu $5 tuseme yote saki moja nakuwa karibu $55 kwa mwindi. Naongelea hali ya sasa, tuendelee. Nakuwa sikasenga. Alo, tuongelee mambo ya pale basi tuongelea mambo ya moko. Moko nakuwa kwa bomba kwa bafu moja nakuwa 5000 francs. 5000 francs bafu moja bunga. Ilikuwa kama ukipanda muogo, mihogo kama muogo ama manioke unajua zaidi. 5000 francs bafu moja inakuwa bafu ambayo haijai, kwa tu bafu moja hivi hivi pale 5000 francs. 5000 francs alo unakamata 5000 francs kwa mzuri bafu moja nini saki moja ya bunga wanasema ifike karibu 12, bafu 12 pale na kwa saki moja. Sasa 5000 francs tukikamata bafu 12 tuseme saki moja naleta Bafu moya 5000 francs, bafu 12 viene saki inakuwa bafu 12 inakuwa ngapi? Inakuwa 60,000 francs saki moja. Kwa mzuri kama unapanda bunga ufikishe saki karibu 30. Saki 30 naleta ngapi? Saki 30 naleta kusema 30 saki, 30 saki fois 60,000. Kwa mzuri unapata 1 million 800,000 francs. 1 million 800,000 francs. Karibu hapo unaeneza 1000 dollars, 1000 dollars American. Hapa DRC American money, American note inakuwa na thamani, basi inakuwa karibu 1000 dollars kwa hali ya sasa, yani 1000 dollars 1 million 750,000 francs inakuwa 1000 dollars. Sasa unafikisha 1 million 800,000 francs pale kutunda na ba 1000 dollars kusana wakina ba 50,000 francs ndakoshako ile nakusaidia kwa kupata kama 25 dollars, kama 30 dollars hivi sawa. Alo, tuseme sasa tunafikia hali ya tunaongelea shamba, tunaongelea vile madesu manene moya. Madesu bomba moya nakuwa kwa hali ya sasa 25,000 francs bomba moya. Utalia siriba moya nakuwa karibu 750. Ha, haiko ziaka hiyo. Siriba moya 750 francs. Bomba moya 25,000 francs. Utalia. Ina kilio njo iko pale. Yaani amani haiko kwanza. Lakini kwa mzuri bomba moya nakuwa 12,000 francs. Kwa hali ya sasa, hali mbaya, bomba moya nakuwa 25,000 francs kabisa hivi. Kwa hali ya mzuri bomba moya nashuka kata mpaka 8000 francs ma 7000 francs bomba moya madiso. Lakini hali ya siku hii na hapa Bunia inakuwa nguvu. Ndio inafikia pale. Basi tuseme hali ya bo mengine, endelea kujua zaidi kule. Tuongelee mambo ya commerce. Mambo muda naendelea na kusonga zaidi, basi shamba njoo msingi ya kazi, basi imechukua muda, basi naomba ichukue muda hivyo. Tuongelee mambo ya nini ya commerce. Commerce tunasema mambo ya boutique, tunasema mambo ya ama kutumikia mtu nayo commerce sijui. Basi tuongelee mambo ya soko. Basi soko kwa mzuri, kama unatumika kwa soko kwa hali ya chini kweta na 1000 dolari pale, basi hali ya chini 1000 dolari na kusaidia mzuri, lakini kwa ukosefu hata unakuta 50 dolari ama 20 dolari, 30 dolari na vile inatumika lakini kichwa inaumia, kichwa inaungua kabisa. Commerce ya mzuri, hali ya ustaafu, hali ya ustaarabu, ukuwe na 1000 dollars, 1000 dollars, 1 million 750,000 francs kwa hali ya sasa. 1 million 750,000 francs kwa Kiswahili basi nitaita nini? Mimi sijui pa kwanza. Tuseme 100,000 mara 18, 100,000 mara 18, kama utasema nini? Mswahili jua. Ile hali ya commerce sasa. Ama hata ukiwa unafanya kazi ya pikipiki, ujue kuwa kwa mzuri kuwe na pikipiki iliyokuwa mpya mpya, yani 1000 dolari pale, basi kuna pikipiki mpya ndio unafanya taxi moto, yani unaendesha boda boda boda, unaendesha pikipiki kwa kupata pesa vizuri. Na ukitumikisha ya chini ya pale, basi unasumbuka sana kwa kuenda kwa entretien, yani kwa kutengeneza pikipiki mara kwa mara. Tuongelee mambo ya commerce ya, sasa tuongelee mambo ya kutumikia mtu. Kutumikia mtu inakuwaje? Hali hiyo kutumikia mtu ama unatumikia bureau pale unalipiwa kwa mwezi. Mara mingi hapa nasikia kama watu wanatumikia kwa hali ya chini, kama kupika chakula 20 dollars. Oh, 20 dollars basi inakuwa chini sana, lakini wanapima kuongeza kwa 50 dollars hivi, ili unakuwa tunatumika kwa kazi ya nyumba. Basi kama house girl, house boy, je, 50 dollars hivi. Sasa tuendelee duka. Duka 100 dollars. 100 dollars pale unakuwa unaanzisha duka ambayo inakuwa karibu ya 5000 dollars. Sasa yako unakuwa unapata 100 dollars kwa mwezi. Tuendelee, tunaongelea mambo ya ofisi. Ofisi unapata pesa huko hata 500 dollars basi. Hayo Kwa mengine tuendelee kukutana baadaye.